Jamii inafaa ijue sisi ni kama tu wao, hakuna tofauti. Tofauti yeye kwetu ni nguvu, lakini kwa kijumla sisi tunafaa kuwa na usawa kutoka kwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Yeah.
Na ni ushauri gani ungependa kuwapa vijana wanaume kuhusu uongozi na pia uwajibikaji?
Kuanzia uongozi, tukiwa kwa uongozi kama mwanaume, pale Biblia iliposema, Mungu aliposema amewaumba kuangalia creation yake, ile vitu alikuwa ameumba, ujue Mungu alikuwa ameumba kila kitu, akatuumba tukiwa wa mwisho. Kwa nini alituumba wa mwisho? Alituumba wa mwisho ndio tuone ile kazi amefanya, ndio sisi tuiendeleze. Lakini pale tunapoangalia sasa uongozi wa kishupavu, uongozi wa kisiasa, uongozi wa community, ni pale tunaangalia mwanaume ni yule msee, mtu anafaa kuwe mtu wa kujikaza kimajukumu, kujua community yake iko sawa. Manake tukiangalia kwa familia, unaweza pata mwanaume kwa familia ako sawa, but mwanaume akitoka nje ya familia hayuko sawa. Hapa nje kwa familia inahitaji mwanaume akuwa anapata na wale wanaume wenzake wafanye kitu moja ama vitu mbili pale kwa community. Hapa tunapoangalia nao, tukiangalia kwa wasichana, kuna wasichana wengi sana wanasaidia wasichana wenzao, lakini ukikuja kwa wanaume ni wanaume wachache sana wanasaidia wanaume wenzao. Na uongozi utoke pale kwa kuwa sisi ni wanaume, tusaidie wanaume wenzetu, tusaidie vijana wenzetu wanaokuja kuwa wanaume. Na pale tunapopata nao viti kisiasa, tujue tunako pale kama wanaume, hatuyuko pale kama wanasiasa. Hatuyuko pale tuchaguliwe tukuje kukuja kutawala, tumechaguliwa tukuje kuongoza. Na vile tunapoongoza ndipo tunapoonyesha vijana wenzetu ama wale watoto wa kiume wenzetu watakao kuwa wakubwa, haya ndio mambo wanayofaa kuyafanya.
Na kwa nini bado ni vigumu kwa wanaume wengi kufunguka kuhusu hisia zao?
Kwa mimi nitasema kwangu, ile jambo linalofanya tusifungue ni kuwa tunapofungua kuambia hawa wanawake wetu, kuambia wale masista wetu pale nyumbani, kuambia wale wazazi wetu, wanatutumia kuongea ile siku tunapoanguka, watatutumia kama example. Na hiyo ndio imefanya wanaume wengi hawasemi. Wanaume wengi wanajua nitakapoondoka nimekuambia, utaenda kuambia mwingine. Lakini ukitupata pale wanaume ni kwa wanaume, na kuna kitu natusumbua, mimi nawahimiza tuambiane kama wanaume, tuelezane hii imekuwa hivi na hii imekuwa hivi, kwa mwanaume kwa mwanaume.
Kumekuwa na cases mingi za mental health kwa wanaume. Maybe ungesema vipi kuhusu hilo? Hasa then kuna mashirika mengi yanashughulikia wasichana ama wanawake, but ni kama boy child ameachiliwa.
Kama sisi watoto wa kiume tumeachiliwa, naweza sema kwa fikra zetu. Pale tunapoangalia mental health ya wanaume, ukiangalia wale wanaume wamejinyonga pale wakiwa miaka 19 mpaka miaka 24 kwa vyuo vikuu ni wengi kuliko wale wanaojiua kwa miaka zao za miaka 35 wakiendelea. Kwa nini? Wakati huo wao kulikuwa na ule wakati wanaume walikuwa wanaongeshwa, walikuwa wanaitwa wanaambiwa. Lakini wakati wa kulikuja kukakuwa na ile ya kimabavu kuwa mimi ni mwanamke na ina mambo yangu na mimi ni wa kiume niko na mambo yangu. Hapo ndipo tuliondokea kwa jamii. Hatukuangalia wanaume tena, tuliangalia wanawake. Na hii ni ile wakati mke wa hayati Lucy Kibaki alipoanza kusema, alipo kampeni kuwa wanawake wanahitaji kuangaliwa maslahi yao. Na hapo ndipo wanaume wote na wanawake wakaangalia kwa wale watoto wa kike wanahitaji hivi na hivi, ingawa ilikuwa jambo nzuri. But tulipoangalia wakati unafunga mlango leo ukigongesha kesho, kesho kutwa ukienda kugongesha utauvunja. Kwa hivyo tuligongesha mlango mara ya kwanza, tukawakaribisha wanawake, tukaanza kuondoka tukisema wanawake wanahitaji kuangaliwa, tukaachilia wanaume. Ndio maanake mwanaume akiwa na shida anajua hata akikuja kusema atasikizwa. So hiyo inafanya mwanaume kuishi na hilo jambo ndani yake kwa muda mrefu sana. Na ikifika ni siku yake ya mwisho utapata amekuandikia barua ama unapata tu alijiachilia kimaisha.
Okay. Kwa majina naitwa Peter na nafanya kazi hapa mwanabiashara, napika mandazi, chapati. Hii ndio kazi yangu inakuanga hapa.
So nafanya kazi hapa kila siku, nikiamka nakuja tu hapa nafanya kazi kwa ajili ya kuhustle, kutafuta chakula ndio life iweze kusonga. Mimi ningesema changamoto maybe ya wanaume unapatanga kwamba kama pesa kwa serikali kutoka, napatanga ladies ndio wanapatanga sana chances wanapewa mingi kuliko men's. Alafu unapata maybe pia huku nyumbani napatanga saa zingine kama kuna dhulumu yoyote, sana sana wanaangalia side ya wanawake. Waangaliangi saa zile wanaume maybe wameteseka ama saa zile wanakuwa hurted sana. Mara mingi unapatanga kwamba wanawake ndio wanaangaliwa sana, hawaangalii side ya boy child. So ni vizuri kuwa wanaangalia pia hata side za wanaume. Wanaume pia kama kuna shida mtu ajaribu kuangaliwa. Lakini unapatanga maybe wako na depression ya ile mambo wanapitia, kwa maana hawana maybe watu wengine wa kushare na wao, so wanapitia hardships. Ile kitu ningetaka kusema maybe kwa wanaume, mtu akiwa na changamoto ama anapitia, ni vizuri kuwa mtu open up wa kuongea. Ndio saa zile unaongea ile kitu iko ndani yako inakuwa released. Unapata kwamba hutaweza kuumia. Ndio unapatanga mtu anaumia ndani yake lakini hawezi kuongea. So ni vizuri kuongea ndio usiweze kuumia zaidi yako ukiwa peke yako. Ndio kama utaweza kuongea ile mambo iko ndani yako inakusumbua, utaweza kupata mtu wa kukusaidia. Na unapata kwamba mambo mengine ambayo haiwezi ika happen. So ni vizuri mwanaume aweze kuongea na aweze ku speak out akiwa na changamoto anapitia. Langu ni kusema watu wazidi kusimama. Kama kuna kazi mtu anafanya kazi pahali, ashikilie kazi yake na ajitume. Ndio hii life lazima ujitume. Na ukirelax huwezi kuwa sawa.
Sawa, asante.
Yeah.